Leo nitazungumzia dawa ambazo zipo kwenye kundi la NSAID. Hizi ni dawa kama Ibux, ibuprofen, kuna Naproxen, kuna Diclofenac, Voltaren pamoja na dawa zingine ambazo zipo katika hili kundi la NSAID. Sasa hizi dawa mara nyingi zinatumika kwa ajili ya kutuliza maumivu, maumivu ya kati na maumivu ambayo ni makali. Kwa mfano maumivu ya kichwa kwa wale ambao wanasumbuliwa na kichwa mara kwa mara, au kama wameumwa malaria au ugonjwa mwingine ambao umepelekea maumivu ya kichwa, maumivu ya hedhi kwa wanawake na wasichana, pamoja na kama umefanyiwa operation, basi yale maumivu ambayo unayapata baada ya operation. Hizi ni dawa ambazo mara nyingi zinatumika kwa ajili ya kutuliza aina hiyo ya maumivu, pamoja na maumivu ya mifupa na viungo kwa mfano. Kwa hiyo hizi ni dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kutuliza hayo maumivu. Sasa hizi dawa za NSAID ambazo ni kama Ibux na nyinginezo ambazo nimekwisha kuzitaja, ni dawa ambazo kwa bahati mbaya zinakuwa na madhara katika mwili, ambapo zitatumika kwa muda mrefu sana au kwa wazee sana sana ndo wanakuwa rahisi kupata haya madhara, pamoja na watoto wadogo. Pia kama wewe tayari una ugonjwa kwa mfano moyo au figo, pamoja na magonjwa mengine kama vidonda vya tumbo. Kwa hiyo madhara makubwa ambayo yana au side effect ya hizi dawa za NSAID ni katika mfumo wa chakula. Unapotumia hizi dawa unaweza ukasumbuliwa na gesi tumboni au ukajikuta maumivu ya tumbo, kichefuchefu, kutapika, kukosa choo ni madhara ambayo unaweza ukayapata. Lakini hayo sasa ni unaweza ukasema ni madhara madogo au ya kupita, lakini madhara ambayo yanaweza yakawa ni ya muda mrefu au ambayo yako serious ni madhara kama unaweza ukapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tayari kama wewe ni una tatizo la vidonda vya tumbo tayari, basi ni vyema sana kupata ushauri wa daktari kama inakupasa kuendelea kutumia hizi dawa za NSAID au kwa mfano Ibux au ibuprofen ambazo zinaweza zikaongeza lile tatizo la vidonda vya tumbo, ambapo mwisho wa siku inaweza ikapelekea ukavuja damu tumboni, kwa maana ya kwamba hizi dawa zikaendelea kuchimba kile kidonda au zikaongezea. Kwa mfano hata kama wewe hauna tatizo la vidonda vya tumbo, lakini tayari unatumia hizi dawa kwa muda mrefu, basi inaweza ikakupelekea kupata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndo maana ni vizuri sana kupata ushauri wa daktari kabla ya kutumia hizi dawa. Na hizi dawa unaweza ukanunua mwenyewe pharmacy pasipo kuandikiwa na daktari, nafikiri. Kwa hiyo kama unaweza ukanunua mwenyewe, basi ni hatari sana kama utakuwa unatumia hizi dawa kiholela pasipo kupata ushauri wa daktari au pasipo kupima ugonjwa ambao unakusumbua ili uweze kupata matibabu sahihi. Lakini madhara mengine ambayo yanatokana na hizi dawa ni kudhuru figo. Zinaweza zikazuru figo, kupunguza uwezo wa figo kufanya kazi. Lakini pia kama nilivyosema, kama tayari una tatizo la moyo, hizi dawa, matumizi ya muda mrefu wa hizi dawa zinaweza ikakupelekea madhara mabaya kwa bahati mbaya katika moyo wako. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba tafadhali sana usitumie dawa yoyote ile kiholela, hata kama ni dawa tu unasema hii ni dawa tu ya kutuliza maumivu, haina madhara. Kama tu ni dawa iliyotengenezwa kiwandani, basi ujue kwamba kwa bahati mbaya inaweza ikakuletea madhara mengine. Madhara mengine ambayo yanatokana na hizi dawa ni Unaweza ukatoka upele na kuwashwa ngozi. Kwa hiyo kama umeanza kutumia hizi dawa na ghafla ukajikuta unawashwa au unasumbuliwa sana na tumbo kama nilivyosema hapo mwanzoni, ni vyema kukatisha dozi kisha kuwasiliana na daktari ili aweze kukushauri jinsi ya kuendelea na matibabu ambayo daktari alikuwa amekuandikia. Lakini kama wewe pia ni una tatizo la asma, matumizi ya hizi dawa za kundi la NSAID inaweza ikakupelekea kwamba lile tatizo la asma kuwa baya zaidi, yani ugonjwa ukawa, hali yako ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana kama hujatumia hizi dawa au hujanunua hizi dawa, basi kuangalia. Lakini pia sio mara zote utapata haya madhara. Hizi taarifa kama nilivyokwisha kusema mwanzo kwamba hizi taarifa ni kwa ajili ya kuangalia unapoanza matumizi yoyote ya dawa yoyote ile, lazima ujitazame, uangalie kama kuna mabadiliko yoyote katika mwili ambayo ni mabaya. Kwa mfano, umeanza kutumia hizi dawa ghafla ukakuta unatoka upele, maana yake ni kwamba yawezekana huu upele au kuwashwa kumetokana na nini? Na hizi dawa. Hivyo ni vyema kukatisha. Lakini kama haukujua wala hauna hizi taarifa, maana yake ni kwamba ungeweza kujua kwamba huu upele inawezekana ni tatizo jingine. Kwa hiyo ukaenda hata hospitali kwa ajili ya kutibiwa upele, kumbe huu upele na kuwashwa umetokana na hizo dawa. Na kule yamkini unaweza ukaandikiwa dawa zingine tena kutibu upele ambao umetokana na dawa nyingine. Kwa hiyo sasa hizi taarifa zinaweza zikakusaidia jinsi ya kutumia dawa sahihi na kuangalia hizo dawa ulizotumia zinaleta mabadiliko gani katika mwili wako. Lakini pia hizi dawa za NSAID matumizi yake ya muda mrefu yanaweza kwa kina mama yakakuletea shida ya kushika ujauzito kama ukiendelea kutumia muda mrefu. Kwa hiyo ni vyema sana kuangalia au kufuatilia, usitumie dawa kiholela kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo. Wagonjwa wanaosumbuliwa na figo na wanaosumbuliwa pia na moyo, ni vyema sana kuangalia haya matumizi ya hizi dawa, na hakikisha sana umepata ushauri wa daktari. Usiende tu famasi au duka la dawa ukajinunulia, ninaumwa na kichwa, na wakati wewe tayari una tatizo la figo au una tatizo la moyo. Basi ni vyema sana ukafuatilia matumizi sahihi, kwa sababu hizi dawa, hizi NSAID zinaweza pia zikaleta mwingiliano na dawa zingine ambazo tayari unazitumia kutokana na tatizo la figo au tatizo la moyo, au tatizo la moyo. Lakini pia hizi dawa zinaweza zikafanya tatizo la figo kuwa baya zaidi au tatizo la moyo kuwa tatizo lako la moyo likawa baya zaidi, madhara yake yakawa ni makubwa sana. Asanteni sana kwa leo, ninaishia hapa. Lakini kama wewe umeshawahi kutumia dawa ikakuletea madhara yoyote katika mwili wako, basi ninaomba sana uniandikie hapo chini ili niweze kujifunza zaidi, lakini pia kwa faida ya wengine waweze kujifunza. Kama unafahamu kuna mtu alitumia dawa kwa sababu wakati mwingine unaweza kupata madhara kutokana na kwamba dawa labda ilikuwa ime-expire au ulitumia vibaya hiyo dawa, basi ningependa uniandikie hapo chini. Lakini pia ninaomba uniambie kama kuna dawa yoyote ambayo ungependa nielezee katika video zangu zinazofuata, basi na mimi nitazielezea hizo dawa pasipo kusita. Asanteni sana na muwe na siku njema.